Orpira netii natii aleyo yalaleyo aleyo yalaleyo yoholale yoholale kingitareki sokona kingitareki sokona nintore nkishu ele pai nintore nkishu ele pai nyopuroni enkiteng' tobolo enkari paayie kule enaoru lopeny esumash oneoru encheku nairira aleyo yalaleyo aleyo yalaleyo aleyo yalaleyo yoholale yoholale ntae iltoriko majoki ntae iltoriko majoki mmalchani enaisho temiok mimarimore ntoiwuo ino mmalchani enaisho temiok talama suta ormiraa nimorimoro ntoiwuo aleyo yalaleyo aleyo yalaleyo aleyo yalaleyo yoholale yoholale Mundere natii mujini mundere natii mujini nayaka nkulie kasheshe mejing'i ninye enkaji ai melulung'a laki saba enelo neeku miata nyoo nkenu nkejek eeta oshomo sere mikigila aleyo yalaleyo aleyo yalaleyo aleyo yalaleyo yoholale yoholale kempasareki sokona kempasareki sokona nintore nkishu ele pari ng'ura siyie natii nabani ng'ura siyie natii mebau nemokire etumie iltaragua amu kenyaita ena ng'iroiyo naisepeni mijalie maing'uraki ena ang' emoro amu ninye ake oleng enkishui ai ewuapu nkatampo metasha eji kepir enkulupuoni aleyo yalaleyo aleyo yalaleyo aleyo yalaleyo yoholale yoholale maigurana lamirishola maigurana mikintarino maigurana mikintarino ntae irmaasai ajoki embung'a enkulukuoni melo enelo neeku timira neng'as anoto intae orika nenur sii orng'ejep lirorie aleyo yalaleyo aleyo yalaleyo aleyo yalaleyo yoholale yoholale yalaleyo. Lambaba no saleng aleng nara lambaba rene uriemo polisa korkisungu nagilorwo kadarakino dalang olele muranyere muresara yengore irmejale murumurano murano naturoki enkop ilambaba kingedakira lormanye lekirene nedaraki yiok ena demwele oyeleyo laleyo oyeleyo meotiki morandawuanelio eshomo loloibala nelo lemanja nelo lekanunga nelo leleshen nepuo osupuko iji lorienito ele likirishunye leleyo orpape oyie serisere siritai muje kindipa ormasiamunye tewoisokol etaa karinyari oleramatare shukoki enashe entimang orpipili enaiperiaki olaiseri onyokie orpape nebulu esiriri nerrup asaka nemanya nang'iso ermereri oremeta ilala mali lemepukoki masidano ekitobaya empuruotia enkop nasieku olari etam enkata usinkariani manya oleshoyo nyokie Anana marora irbarnoti kire. Oyeleyo oyele. Enyorra lambaba tenekutie emurua. Polisi orkisungu negil orpurkel. Maisai oletito osinkolio sidai. Osinkolio nene lemenkeju oning'o ntoyie nikinteru aya. Nikinterie irpapit enanu kumesha. Ewaita setu toreteri atala. Ewaita torkisuya titimayo. Sidai naipila enkaina tenkomesha. Nimijo saye naipiliatala. Oyeleyo oyele.
Taya 25 years ago, good Brian.
Lambaba no saleng aleng. Nara lambaba rene kurie moruo. Polisi orkisungu negil orpurkel. Kadarakino dalang olele. Muranyere muresarai enkore. Irmejale kemurumurano. Murano naturoki enkop ilambaba. Ning'edakira lormanye lekere. Nedaraki yiok ena demwele. Oyele oyele. Meoti emorana waneli. Shomo loloibala nelo lemanja. Nelo lekanunga nelo leletem. Nepuo osupuko iji lorienito. Ele likirishunye leleyo orpapit. Oyie serisere sirita imutie. Kindipa ormasiamunyate oisokol. Etaa karinyeri olaramatare. Shukoki enashe entimang orpirpiri. Enaiperieki olaiseri onyokie orpapit. Nebulu esiriri nerrup pasaka. Nemanya nang'is ermereri oremeta. Ilala mali lemepukoki. Masidano ekitu ebaya empuruo. Enkop nasieku olari etam enkata. Usinkariani manya oleshoyo nyokie. Anana marora irbarnoti kire. Oyele oyele. Enyorra lambaba tenekutie
Naam, safi kabisa. Tunaendelea na mila na tamaduni kuweza kuwakaribisha hawa ndugu zangu hapa ambao wanatueleza mengi kuhusu jamii ya Kimasai na baadhi ya nyimbo ambazo tumeweza kuendelea ili kuweza kujifunza, na nimefurahi sana kwa jinsi ambavyo mmeweza kupendeza na jinsi ambavyo mnaenzi mila. Labda naweza kutoa sauti kwa yule mmoja ambaye anaweza kutusaidia kuweza kutambulisha mwanzo kikundi, tuambie hichi kikundi kinajumuisha kina nani na mnatokea wapi, alafu tuendelee na mahojiano.
Kikundi hiki
Uko sawa tu?
sawa. Oh, sawa.
Iko sambamba?
Kikundi inaitwa Ilmirisho le Senteu kutoka Narok.
Unasikia tu, tuendelee tu, uko sawa.
Kikundi inaitwa Ilmirisho le Senteu kutoka Narok South. Tulitoka division inaitwa Loita
Aha.
na Iminengiyo Forest. Na kikundi inajumuisha watu 18, lakini hawa ni baadhi yao. Kwa majina anaitwa Leshan Kanunga. Mimi ndio chairman wao na mwimbaji wao.
Aha.
Kuanzia huku, wacha nianzie huko. Huko ni Leboy Saroni, yeye ni secretary wa team hii.
Ehe.
Alafu mwingine ni Noah Manja, hata yeye ni treasurer. Ule mwingine ni Ezekiel Lesiti Kanunga, Mekinyi Simel, Kisaro Koila, huyu mwingine ni Oltetiain Koila, alafu huyu ni Benson Letina, huyu ni Nini Koila, huyu ni Lanoi Kapolondo, huyu ni Ongishu Kapolondo, na huyu ni
Aha. Hao ni ndugu.
mandugu wengine.
Aha.
Huyu ni Naoto Mancha Moko, alafu Olorngiti.
Na kama mimi ungenipa jina leo ungenipa jina gani?
Ningekupatia jina Senteu.
Inamaanisha nini?
Hiyo ni familia kubwa ya Laibon.
Aha.
Sende. Na mtaweza kuzungumza sasa. Nyinyi najua kwamba mnatoka maeneo tofauti tofauti na mmekuja pamoja kuweza kudumisha mila na tamaduni. Umuhimu wa nyinyi kuja pamoja kwa wale Wamasai ambao wako nyumbani ambao waweza kuangalia ni nini? Mbona mliamua kwamba mje pamoja na muweze kuhakikisha kwamba mnaendeleza mila?
Kwa sisi kuja pamoja tulianzia kama kikundi tu ya kawaida ambapo tulikutana tukaona maoni tuje pamoja tuzungumze pamoja na tuchange kidogo kidogo ile tu ya kawaida. Alafu tukakuja kugundua kwamba sisi hatujasoma na tuna talent ya kuimba. Ndio tukaanza sasa mambo ya wimbo kuanzia hapo, kwa sababu tunajua kuimba nyimbo za kitamaduni na tuko na talent. Tukaanza sasa kuimba kidogo kidogo mpaka saa hii. Alafu kitu ingine imekuja shirika ambalo inaitwa NCCA kwetu, ambapo ni shirika inaangalia mambo ya wanyama, forest. Ndiposa sisi tulikuwa tunaimba manyimbo ambayo inazuia watu kufyeka misitu na kuhimiza watu wasiuse ardhi. Ndio wakakuja kutushika mkono kwamba wamesikia tunapigana na mambo ya kuua wanyama,
Haribu mazingira na
kuharibu mazingira. Ndio wakakuja kutushikilia kuwa pamoja nasi. Ndio ikawezesha sasa hata na sisi tuamuke sasa kimawazo kuwa kuna kasi, kuna message inafika kwa community.
kwanza, na umezungumza jambo la maana sana, umesema kwamba mlikuwa tayari mshaanza juhudi za kuweza kubadilisha jamii, watu wengine wakasikia mchango wakaja wakaweza kuwashika mkono. Kuna kabila ambalo linasifiwa sana kwa kuweza kuenzi mila na tamaduni ni Maasai. Wao wanasifiwa sana maanake wanaenzi mila na hata wale ambao uko nao maofisini huku, lakini bado wanapenda mila zao. Kimaoni yako wewe kama mwenyekiti ambao umeweza kutembelea, unadhani nini ambacho kikifanyika kwa watu wengine hata wao wataweza kuona umuhimu wa mila na tamaduni zao?
Ni kwamba tunaona kama sisi Wamasai ni mila yetu kuwa tunapenda mila yetu, ingawaje sisi hatujasoma kama wengine, kwa sababu naona kama hata wengine walikuwa wanapenda mila zao, lakini wamesoma zaidi wakazingatia. Sasa maoni yangu ni kuwa Wakenya wote, hata kama unasoma, unajaribu kushikilia mila yako, unafundisha watoto wakati wa likizo kama hii, kila jamii wawe na watu wale viongozi wa mila, wajaribu kufundisha wasichana wa vijana washikilie mila hata ingawa wamesoma, kwa sababu mila zetu ni tunajaribu kwenda kuiga zingine na hatujui hiyo mila imetoka wapi. Sasa naomba Wakenya washikilie kama saa hii wakati ya likizo, wajaribu kuunda makundi ya wasee wa kufundisha vijana na kufundisha hata wasichana wetu ili wasipotee.
Ili wasiweze kupotea. Nafikiri ana ujumbe muhimu kwamba akatai kwamba lazima watu wasome, tusome, tuende shule tusome, lakini wakati tunasoma tuweze kuhakikisha kwamba kuna mpaka fulani kwamba tusiweze kusahau mila na tamaduni zetu. Tupate elimu na pia tuweze kushikilia mila, maanake mila zitatuongoza katika masuala mengine ambayo labda elimu yetu hataweza kutusaidia kuweza kuelewa masuala yale katika jamii. Kwa hiyo tutaweza kuzungumza nao kwa kirefu zaidi, lakini sasa niwaachie tu muweze kuendelea na kutumbuiza hapa katika SemaNaCitizen. Tukirudi bado tutazungumza kuhusu mengi kuhusiana na ndugu zetu Wamasai ambao wameweza kuamua kuja hapa ili watufunze mawili matatu kuhusiana na mila na tamaduni zao.
Asante.
Ye oya laleyo. Lale ye oya laleyo. Alrai ye sayage. Langai la je mayana. Alrai pai bara maiteye. Alangai la je mayana. Lomasai kulo ironini. Mo singolia ranyala. Airo singolia enkiguana. Aleyo ya aleyo. Aleyo ya aleyo. Aleyo ya aleyo. Aleyo.
Mao namau empuruoshi tenedo nemokire etumie iltaragua amu kenyaita enang iroito naisepeni mijalie enterit. Lomaasai kulo oitomiki, lomaasai emimuti ng'ues amu malindung'o orpokira nerkimana tiang. Aleyo oyala aleyo, aleyo oyala aleyo, yoho lale, yoho lale. King'itareki sokona, king'itareki sokona, nintore nkishu ele pae, nintore nkishu ele pae. Nyo enkiteng' ai, tobolo enkari paayie kule, enaoru lopeny esumash, oneori empeku nairrita. Aleyo oyala aleyo, aleyo oyala aleyo, aleyo oyala aleyo, yoho lale, yoho lale. Ntae iltoriko majoki, ntae iltoriko majoki, mmolchani enaisho tenyuo, mimarimore ntoiwuo ino. Mmolchani enaisho tenyuo, talama suta ormiraa, nimorimoro ntoiwuo ino. Aleyo oyala aleyo, aleyo oyala aleyo, aleyo oyala aleyo, yoho lale, yoho lale. Mundere natii mujini, mundere natii mujini, nayaka nkulie kasheshe, mejing'i ninye enkaji ai, melulung'a laki saba, enelo neeku miata. Nyoo nkenu nkejek eena, oshomo sere mikingila. Aleyo oyala aleyo, aleyo oyala aleyo, aleyo oyala aleyo, oho lale, oho lale. Kimpasareki sokona, kimpasareki sokona, nintore nkishu ele pae. Ng'ura siyie natii nabai, ng'ura siyie natii memao, nemokire etumie iltaragua, amu kenyaita enang iroito, naisepeni mijalie enterit. Maing'uraki enang emolo, amu ninye ake oltau lenkishui ai. Ewuapu nkatampo metasha, eji kepir enkulukuoni. Aleyo oyala aleyo, aleyo oyala aleyo, aleyo oyala aleyo, oho lale, oho lale. Maigurana lamirishola, maigurana mikintarikino, maigurana mikintarikino. Ntae irmaasai ajoki, embung'a enkulukuoni melo, enelo neeku timira, neng'asa anot intae orika, nenut sii orng'ejep lirorie. Aleyo oyala aleyo, aleyo oyala. Olomaasai lang emimir oltonet, ore maji moto nening emirata, enairowua enkare neramati nchoo, ore entim emao nelio mpuruoshi, enapir enkulukuoni eeta ndaiki, ore maimayo neishayie oloing'ok, ore maimayo neishayie oloing'ok, ore kamurura neewa olashumbai, oljaramani le mikiyiolore, woo kitii nanuku, woo kitii nanuku. Nikitejo minyaali enang eloita, enaitanapita yiok ilo nkakui, naitanapa mokombo layiok ebulu, naitanapa mokombo layiok ebulu. Otoning'o ormirisho lariki nkwapi, likiaru nkishu ta sauti lang, ketii ninye lormanje menye kiranda, netijing'a ormelekori menye Omenesiwaro tang'amu lamala. Onetang'arie olatia menye kituyian. Oniguranaki ole mondoi kedienye. Irmirisho tuani lemeru esotore. Woo kitii nanuku.
Osupuko lang otii tenkoriong.
Woo kitii nanuku.
Osupuko lang otii.
Emelita oltung'ani oinosa nkulukuok. Ormutare nemisum enkerai. Kake misumieki nkunang olchani. Enteshetaki enkaji naibala elakua. Enteshetaki enkaji naibala elakua. Olomaasai lang emimir oltonet. Olomaasai lang eminya nkulukuok. Woo kitii nanuku.
Osupuko lang otii tenkoriong.
Woo kitii nanuku.
Osupuko lang otii.
Oneeta nanu ntokitin uni. Ekepir enkulukuoni eeta ndaiki. Oneeta mbaoi milo enkinyang'a. Oneeta eng'udi neramatie ilasho. Nena toyie nikidamu ntarasi. Nena toyie nirikito naa ntatua. Naisumate neshuku irng'anayio. Iyiolo bahari kemayian enkop ang'. Oleng kiyieu olotu eneiputie iloing'ok. Ormurrani oisume nemenya nkulukuok. Woo kitii nanuku.
Osupuko lang otii tenkoriong.
Woo kitii nanuku.
Osupuko lang otii.
Entoki nabo nikijoki ilarikok. Ilarikok le Maa aisotoro tene. Embung'aki olosho linyi nkulukuok. Mikinoto enkulukuoni etorinka. Woo kitii nanuku.
Osupuko lang otii tenkoriong.
Woo kitii nanuku.
Osupuko lang otii.
Olomaasai lang mitoki enaisho. Olomaasai lang mitoki enaisho. Olowuaru liming'arie nkiyioitin. Ore enitasotuo nimutie enkarara. Woo kitii nanuku.
Osupuko lang otii tenkoriong.
Woo kitii nanuku.
Osupuko lang otii.
Olaleya.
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 Kira olosupuko onuka enchumata. Olorkujik orumaki irpurkeli kop. Ong'uarita king'a nemetum ntarasi. Ong'uarita king'a nemetum ntarasi. Woo kitii nanuku.
Osupuko lang otii tenkoriong.
Woo kitii nanuku.
Osupuko lang otii.
Olaleya.
Olaleya.
Na msiseme kitu, tunapata kuweza kujifunza vitu vingi sana hapa ikija katika masuala ya mila hizi, lakini nitaka uje usimame hapa unisaidie tu kuweza kunieleza kuhusu mavazi, kuanzia kile ambacho umevaa huku juu, tukisonga polepole, unaambie mavazi yanaitwaje na ni kwa mtu nani anaruhusiwa kuweza kuvaa mavazi haya na yupi haruhusiwi kuvaa mavazi haya. Tukianza mzongo.
Kuanzia hapa, hii ni oltaika.
Aha. Oteka.
Oltaika ambapo ni vijana tu warani ndio wanastahili kuwa.
Aha. Kwa ukimwona mtu ana hiyo rangi nyeusi unajua ni kijana. Ni kijana. Ukiona ile ya rangi tofauti kama ile pale wa pili yake unajua huyo ni bado ni kijana.
Ni kijana bado ni warani.
Kwa hiyo rangi haitof. Muundo wake ndio.
Ni muundo, kwa sababu ukiwa na hii bado inafuatana na hii, alafu kuna ingine hapa.
Aha. Aha.
Hizo ndio inaonyesha huyu ni kijana morani.
Moran. Tuendelee.
Alafu hizi ni shanga tu ya kawaida ambapo kila mtu anaweza vaa, hata msichana anaweza vaa hii.
Aha.
Aha.
Hata kijana inafaa kuanzia hii mpaka hii, hata hizi ya mkono. Hata hii
Kwa hiyo ni hizo shanga ni kama hazina sheria, mtu yote
ina mtu yeyote anaweza vaa ionekane ni mzuri, isipokuwa hizi hii
anaweza vaa. Inaweza kuonekana kwamba ni vizuri, hakuna sheria. Aha. Aha.
ni kisu ya orani ambapo wasichana ama mwanamke yeyote haistahili kuwa nayo.
Mhm. Mhm. Haruhusiwi kuweza kuwa na kisu.
Na hii
Na nani ambaye anaruhusiwa katika wa vijana? Ni mpaka upite daraja fulani ndio upewe kisu, ama unaweza kuwa na kisu wakati wote?
ukianza tu kuwa kijana ya mwaka 10 unaanza sasa kuwa nacho.
Aha. Aha.
Ukienda malishoni ama ukienda kula nyama utakuwa na kitu ya kukata.
Maanake nasikia Wamasai wa mtu asubiri kukatiwa nyama, lakini naona kwamba huyu ndugu yangu hana kisu.
Yes.
Na ni kijana.
Yes.
Kwa nini?
Yeye hana kisu,
Aha.
akona mkuki, lakini tuliogopa kuleta hapa.
Ako na mkuki. Okay. Sawa sawa.
Ndio hizo ndio silaha ambayo ukienda usiku ama ukikutana na mnyama yoyote unaweza tumia kudefense ng'ombe ama mbuzi.
Naam.
Hiyo ndio silaha tunayo kudefense.
Naam, naona kwa hizi ziko tofauti, kuna rangi tofauti. Tuanze na hizi kabla kwenda kule kwa naona kama ni fimbo zile ambazo mama bakora ambazo zimeweza kutengenezwa kutoka kwa miti tofauti tofauti.
Yes.
Kuna sababu kwa nini wale wana zile na nyinyi mna hizi, ama ni?
Unajua yote ni sawa, lakini miti ni tofauti kwa sababu hii ukienda msituni kukata hii inakuja kubadilisha rangi, lakini hizi haibadilishi kwa ajili ya utofauti ya miti tofauti.
Aha. Mhm. Aha. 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 Kwa hakuna shida, mtu anaweza, kijana anaruhusiwa kubeba na mzee anaruhusiwa kubeba, ama kuna fimbo zingine ambapo kijana haruhusiwi kubeba kwa Wamasai, ama mtu yote anaruhusiwa kubeba?
Hapana, hapana, mtu yoyote, kijana, mzee anaweza kuwa na hizi isipokuwa wamama.
Aha. Aha. Naweza kuwa na wamama na mabinti, labda pengine kutueleza walivyovaa. Kuna wengine wana vitu shingoni vya rangi nyeupe, kuna wengine hawana. Naweza kutueleza labda pengine vazi hili linaitwaje na wale wamevaa kitu gani?
Hizo nyeupe ni inaitwa kwa lugha oltripe.
Aha. Old repair ya Kimasai inamaanisha shanga tu, lakini aha.
Ni shanga, lakini kwa jina lake, kwa sababu hizo zingine zote tunaweza hata kuvaa kama sisi wa vijana, isipokuwa hiyo oltripe.
Aha. Old repair. Songea hapa kidogo labda tuweze kuangalia vizuri ili vazi, ukisimama hapa tuweze kuangalia, maanake mbali na vazi lake hata viatu vyake unaona kwamba viko tofauti na wenzake, vina shanga, vimeweza kuzungu. Ni kuna sababu ama mwenyewe tu ameongeza ongeza vitu?
Hapana tu ni umaridadi tu ya kuonyesha tunapenda mila yetu.
Aha.
Ndio rabas ni kama rabas tu ingine, lakini yeye alichukua muda ya kudecorate zake.
Aha. Naam, katika wasichana katika jamii ya Wamasai, kwa yule ambaye hajaolewa na yule ambaye ameolewa, kuna vazi ambaye hajaolewa haruhusiwi kuvaa ama wote wanavaa sawa?
Yeah.
Yaani kwamba naweza ona tu vazi nikajua kwamba huyu hajaolewa, na naweza ona vazi nikajua kwamba huyu ameolewa.
Wote yes.
Je, yapo mavazi hayo ama wanavaa tu sawa?
Wote wanafaa tu kawaida, isipokuwa
Aha. Aha.
kuna kitu kama hii, lakini sio hii, inatolewa na ngozi ya ng'ombe, alafu ni pana kidogo.
Aha. Aha. Aha.
Wanawake wanafaka, lakini wasichana hawafai.
Oh, so hiyo ndio inatofautisha aliyeolewa.
Lakini hizo haishoni, inakaa tu kama bado ikiwa
Inaonekana kama mshipi tu ana.
kama mshipi, lakini ni ngozi ya ng'ombe.
Na inaonekana kwamba Wamasai mko na uhusiano na sisi kutoka pwani. Maanake naona kwamba mna leso na zina maandishi, kwa naona nasema kwamba ukitaka mafanikio sijui uwe nini na nini. Kwa hiyo pia ni vazi ambalo linaendana na jamii ya Kimasai.
Zamani haikuwa, lakini siku hizi ndio imekuja kuwa, kwa sababu haikuwa, ilikuwa tu imekuja tu hivi karibuni, lakini sisi tunajua tunapenda color tofauti ya sana sana color ya red, Sasa ndio tumeanza sasa kuvaa, lakini haikuwa zamani.
Aha. Kuvaa. Naam. Kuweza kuvaa. Sawa sawa, shukrani za kurudi. Labda pengine tukipata mwingine ambaye hana ile nyeupe, labda ukirudi tu kwa dakika moja ukija tuweze kuangalia na hili vazi, maana kuna kwamba hapa kwenye kifua lake liko tofauti zaidi. Haya ni marembo ama kuna miguuni pia kuna vitu ameweza, hebu tueleze vizuri.
Huyu ako na mavazi, yani tu ni wao ndio wamefikiria wawili wafae hii, zingine wafae hii na zingine sifae hii, kuonyesha tu umaridadi, umaridadi wa Kimasai.
Aha. Aha. Umaridadi wa Kimasai.
Lakini hizi hata hizi yenye yako na iko kwa mguu haifai yani kuvaliwa na vijana.
Aha. Oh, vijana
Unaona utofauti ya hii na yao.
zao pana kidogo, zenu sipa ni kidogo.
Hizi zetu ni kidogo.
Na sasa katika shukran sana dadangu, aweza kurudi ukaweza kusimama pale kando ukarudi. Na hasa hichi kikosi kimeweza maanake mnatembea na kuweza kuuza mila zenu na kuweza kuonyesha utamaduni wa Kimasai. Mmetembea sehemu gani ambazo ama pengine nyinyi huwa mnachukuliwa mnakwenda wapi? Mtu anaweza kuwatafuta akawaleta katika shughuli yake mkaburudisha, ama ni nyumbani peke yake?
Sisi tunapatikana tu nyumbani, ingawaje siku hizi tumekuwa tofauti kidogo kwa sababu tumepata network juzi juzi.
Aha. Aha. Aha.
Sasa mwenye anaweza
Kidogo simu nafika huko sasa.
inafika. Sasa tunaona sasa hata sisi last year tulianza kuwa Wakenya.
Naweza kuwa Kenya Network imefika. Na bila shaka mlikuwa hapa Nairobi, mlikuwa jana pale katika mwamko mpya wa bunge, na ile ndio tamasha lenu kubwa mmefanya, ama bado nyiwa mna burudisha viongozi tofauti tofauti?
Kitaifa ni hiyo ndio ya kwanza, ingawaje kuwa tunakuja Nairobi kwa Maasai Night Carnival.
Aha. Aha.
Tulikuja mwaka 5 sahi.
Mhm.
Huwa tunaitwa kuja kuperform.
Mhm.
Alafu tunaenda wakati wa Madaraka, Kajiado, Narok kwa function ya county government.
Mhm. Aha. Aha.
Hiyo tu ndio tuliwahi fika.
Sawa sawa.
Alafu maharusi, kwa sababu kuna siku tulienda Kajiado kufanya harusi, tukwenda ku entertain kwa hiyo harusi yenye ilikuwa Namanga.
Aha. Tasubiri, kuna harusi inakaribia ya Steven Leto. Kwa hiyo ikifika hiyo takwambia mje muweze kuburudisha katika harusi yake.
Yes.
Sawa sawa.
Nimeshukuru.
Na Montoros Ole Sento, kama nimeweza kulitaja jina vizuri kabisa, pia ndiye ambaye anaichi kikosi. Tunamshukuru pia vile vile kuhakikisha kwamba mmeweza kufika. Mimi nasema asante sana. Umesema jina lako ni?
Davis Leshan.
Hata ile langu umenipa nishasahau. Nilikuwa umenipa jina gani?
Nimekupatia Leshan.
Haya, sawa sawa.
Au jina lako hata nimesahau, lakini tulikuwa jana tunatamani tulisikia tu, lakini huwa tunaona wewe ni bwana wa Lulu Hassan.
Ehe. Unaona? Aha. Kwa network inapatikana huko.
Kabisa kabisa.
Semi kitu. Mimi nasema asante sana mzee wangu kwa kuja, asante kwa kuweza kutuelimisha, tunashukuru na tutazidi kuweza kualika mara kwa mara ije muweze kutupa burudani.
Yes.
Na kumbuka pia mkitembea, wajua sisi dini yetu inaruhusiwa zaidi ya mwanamke mmoja.
Yes.
Kwa ukipata mwanamke mrembo huko nyumbani shtue.
Sawa.
Utanishtua?
Sawa, nitakushuka.
Si network iko?
Ndio.
Network iko?
Yuko.
Nipigie simu alafu tutakuzungumza, lakini kufikia sasa mimi nasema asante sana, tumeweza kujifunza mengi kutoka kwa jamii yetu ya Wamasai.
Sawa.
Wanasema kwamba tusome, tuende shule, tuende vyuo vikuu, lakini tusisahau mila na tamaduni. Kuna mambo mengine yatatatuliwa na elimu darasani, kuna mengine lazima yatatuliwe na mila kule nyumbani. Ndio maana nakwambia kwamba mtu asahau asili yake, lazima asili yako uweze kuikumbuka kila siku. Kufikia hapo mimi nitakuwa najiunga nao labda kwenda kwa kibao cha mwisho, alafu nikuletee taarifa kuu baada ya muda usio mrefu.